Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya pili ya Kwaresma ya mwaka C wa Kanisa. Pia tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Patrick, mlinzi wa kanisa kuu la jimbo la Morogoro. Tafakari hii ya neno la Mungu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 28 mpaka aya ya 36. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka walikuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumesikia Yesu anawachukua mitume wake watatu, Petro, Yohane na Yakobo, anakwenda nao mlimani kusali. Na ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walikuwa wakinena habari za kufariki kwake atakakotimiza huko Yerusalemu. Na sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Wapendwa taifa la Mungu, tujiulize, kwa nini Petro na Yohane na Yakobo wanakwenda na Yesu kule mlimani Tabor kusali? Wapendwa, aliwachagua hao watatu kwa kuwa alikuwa na lengo la pekee nao, alitaka kuwatayarisha na kuwaimarisha kwa namna ya pekee. Kwanza kabisa, anamchukua Petro kama baba mtakatifu au papa wa kwanza, na kwa jinsi hiyo alipaswa kuwa na imani thabiti na mapendo makubwa kwa Bwana wake Yesu Kristo. Kwa jinsi hiyo anamchukua ili apate kumuimarisha kwa Kristo. Kwa jinsi hiyo Yesu anamchukua ili apate kumuimarisha.
Kwa Bwana wake Yesu, asikate tamaa, awe mlinzi hodari wa mama yake, mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo wapendwa, alipowachagua hawa mitume watatu alikuwa na nia ya kuwaimarisha kwa kuwaonyesha utukufu wake, ili wakati wa majaribu ya Bwana wao Kristo wasitetereke, ili waweze kuwaimarisha na mitume wenzao wakati wa kwazo hilo la msalaba, wasipoteze imani, wawe na matumaini na mapendo kwa mwalimu wao Kristo. Lakini pia wapendwa, tujiulize kwa nini Musa na Eliya wanatokea pale wakizungumza na Kristo. Musa anasimama pale kuwakilisha vitabu vitano vya Torati, na hivyo anatudhihirishia kwamba yote yaliyonenwa katika vitabu vya Torati kumhusu Masia yalikuwa yakimzungumzia Kristo. Na nabii Eliya anasimama pale kama kwa niaba ya manabii wengine wote, kwamba unabii wote au maandiko yote yaliyoandikwa na manabii kumhusu Masia yalikuwa yakimmaanisha Kristo. Na kwa jinsi hiyo anatuonyesha kwamba Kristo, maandiko yote yaliyonenwa na manabii yalikuwa yakimzungumzia Kristo. Lakini pia sauti kutoka katika wingu, huyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, anathibitisha kuwa hayo yote asemayo Kristo ni kadiri ya mapenzi yake. Hivi Mungu naye anathibitisha ukweli huu kwamba Yesu ni Masiha atakayeteswa na kufa na kufufuka. Wapendwa taifa la Mungu, tukio la Yesu kung'ara sura linakuja kwa makusudi kabisa kabla ya Yesu kukabiliwa na mateso na hatimaye kufa kifo cha msalaba. Lengo la Yesu lilikuwa ni kuwaimarisha mitume wake ili kifo chake kisiwe kikwazo kwao. Hivi anawaonyesha kidogo kile ambacho atakipata mara baada ya kupitia mateso. Mpaka hapa anatufundisha kuwa mateso kwa yenyewe si lolote wala si chochote mbele ya ule utukufu tuutarajiao. Ndugu zangu, bila kuwa na matumaini katika utukufu ujao, mateso ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yetu. Wote waliomwaga damu zao, tukianza na mitume wenyewe pamoja na watakatifu wengine wengi katika kumshuhudia Kristo, ni kwa sababu ya kuwa na matumaini na utukufu ule tuutarajiao. Mtu yeyote mwenye matumaini katika utukufu ule tuutarajiao, kwake yeye kuishi au kufa ni sawa. Kwa mfano, Mtume Paulo anaposema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida, katika waraka kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21. Kauli hii haiwezi kamwe kutoka katika kinywa cha mtu ambaye hana matumaini na ule utukufu tutarajiao. Wapendwa, kama Yesu alivyowaimarisha mitume wake, nasi anatutia moyo na kutufunza kwamba hatutakiwi kuyumba na kuyumbishwa na mawimbi tutakayokutana nayo katika maisha yetu ya kumfuasa yeye, kwani si kazi rahisi sana. Kuna vitisho, kuna kukatishwa tamaa, kuna kukwazwa au hata kujichanganya na imani nyingine na mengine mengi. Kumbe Kristu anatualika leo tusiwe na shaka wala tusikate tamaa, kwani baada ya mateso hayo tutashiriki pamoja naye utukufu ambao leo ametuonyesha kidogo. Jambo lililo la msingi, wapendwa, kama Mungu mwenyewe anavyotuagiza, ni kumsikiliza Yesu na kutekeleza yale anayotuagiza kupitia maandiko matakatifu na mafundisho ya mababa wa kanisa. Tumeona jinsi anavyohangaika ili kuimarisha imani ya mitume wake. Sisi nasi inabidi tuimarishane wenyewe, mmoja asiwe sababu ya mwingine kushindwa kabisa kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tuwe sababu ya wengine kuvutika na maisha yetu, iwe ni katika familia au katika jumuiya zetu. Katika kuutafuta ufalme wa mbinguni, wapendwa, hakuna njia ya mkato, njia ni ile ile aliyoipitia Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ili tustahili kuurithi utukufu wa mbinguni, tunaalikwa kusimama imara daima katika imani yetu na tuweze kuyakabili mateso mbalimbali, hasa yale yanayotupata kwa sababu ya kuishuhudia imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Inyasi Anatori Maria Chundu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.